Ah, uzeja. Oja valimani msinoni. Uzuya. Tenaze atizo ndaronga uganga. Inabandwa yo ngoma.
Nini? Ah, nimesahau kuziweka. Acha nakuwekea.
Tuliza
Tafuta nani hapo? Bazafari Operation, Bazafari Onyo. Hiyo hapo. Alafu Suluhu Ushirikiano, Suluhu Uhuru Makubaliano, Uhuru Makubaliano, Suluhu Ushirikiano. Yeah. William Agizo, Wamiliki Agizo, Kanyiri Curfew. Samson Soko, Abdi Chanjo. Kwa tena ana Samson Soko hiyo. Abdi Chanjo, Wasike Serikali. Finish.
Ni vivyo, ni vivyo, ni vivyo, ni vivyo chama.
Mwana
Inapandwa yongoma, inapandwa. Inapandwa yongoma kwa Nyerere wakonde. Marohani mwalimu wangu
Tena taye.
kani ngoma ya mukisha yunaze akizarero naronga ugange. Marohani mwalimu wangu yunaze kani ngoma ya mumanaze akizarero naronga ugange. Marohani mwalimu wangu siye yunaze kani ngoma ya mutiye yunaze akizarero ronge ugange. Marohani mwalimu wangu yunaze kani ngoma yangu mayunaze akizarero naronga ugange. Maniani mwalimu wangu siye yunaze kani ngoma yangu mana yunaze akizarero ronge ugange. Marohani mwalimu wangu yunaze kani ngoma yangu mayunaze.
Longo ganga Randu Santa, karibu sana. Ni Palani yinyi Msenangu FM. 101.0 Kilifi, 90.5 ni mji wa Mombasa, mji wa Kauma. Ndani. Fiza goma karo kumagana kwa hii. Haya.
Namba ile ni kuondoka tu.
Maruhani mwalimu wangu sawa yunada. Mwanangu.
Mwanangu na
Ngoma inabandwa hasa.
Bado mwanangu.
Atina?
Inabando mwanangu ngoma.
Dakika 11 baada ya saa 2 za usiku, siku ya Jumanne tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2021, na ni matumaini geuka ukasinda vinono na kwamba karibu sana ndani ya anga za Msenangu FM. Haha ni heo kwa sapira masafa ga 101.0 Kilifi, 102.5 Voi na pia maeneo ga Lunga Lunga, 98.7 Lamu, 92.5 Malindi na 99.5 maeneo ga Mombasa na viungavye. Ni Fatuma Mino Chimeza ni Toto Bomba.
Kabatha Kalumendeme hatakala kwenzi.
nami ni Daktari Magwaya ndani. Karibu sana ndani ya Palani, kipindi ambacho kinakueleza mambo manji sana. Yani vivuti toka toka mwenye, lakini zihuri ndani ya Palani ukalonda nani? Ukalonda sikila raha.
Ndio.
Kabisa.
Ndio. Maana ndani ya palani ndo nasira.
Kabata halafu he. Bwana kuna mwanamke wa bana wewe wari yatu historia zana ukalangwe yani.
Wewe Elisa. Wewe Elisa.
Mwanamke kwa sababu mapenzi. Alafu unaona Kabatha. Mwanamke ta yukudza nyumbani lero.
Yo, yuko zamani kwa.
Mbana ngamba kwa la mimi kweli, lakini nguo zangu ni chafu chafu, haya tu unaona. Akaza rero fresh.
Bye.
Akaza ndani ya nyumba kamare. Unaona mimi nikauka ngenda kala zenda ka shopping kangu. Na zafika yuhendo safi kila kitu. Nitamitungu ziandika zinare.
Yametunge maji. Kuisha wewe.
Ni wa Mohamed Hasani Msungu kula Mwandimu ino ni wamwomboza kumala Mwandimu.
Kwa majina kamili Ngosi Kivindu wa Chalo na kati ya Mkongani ni nani? Napenda kusikiliza 99.5 Msenangu FM.
Na meza kusikiza Msenangu FM na meza kusikiza Msenangu FM tiwanzeo iwadio leo.
Haya, kawaida unaanza na kunani na sina wala tawuya nyuma kare nukubaze ukagbani siku rero alafu kube nafasi ukada na pia ukalonda weza kutsangira tsangira. Haya, na speed ya hali ya zulu naanza.
Haya, zaidi ya tuga mwenga Mario maneleza biashara ya yani ya biashara ya omba omba Mombasa.
Ha? Oh.
Mazagwirwa kaiza operesheni ambayo izaendwa ni sheti ya county. Ambayo yaendwa ni sheti ya county wiki izokera. Tuna wiki izokera kumba. Mkurugenzi mwafisi wa operesheni kahi za ama wa aushikari county ambaye anaitwa Ibrahim Basafari adzamba kala magwira athu angahi 81 siku ya Alhamisi na angine 28 siku ya Jumapili. Kwa hivyo 81 plus 28 awo ni gana ngahi na kenda. Adzamba kala kahi yao ane marogwirwa were manadzihendesha kukala ni virema kuno murongo mubahe ukala ni wa raia tsi jirani kudzikombola ino suluhu
Yaani kwa vala hiko taikwa voi.
Tanzania na Rwanda.
Haya.
Unasikia mavuka mihaka mingahi Basafari operation.
Ehe.
Alafu bana amba kukala vivi ama atu wao mafikishwa kisurini na madza hukumiwa na kosa la kukala momotsi kinyume cha sharia na makosa mengine. Wakati huo huo Basafari azaonya osini marobaneleza utapeli bamba mandaru hatua za kisharia mandio patikana nono kasi Basafari onyo.
Ewe.
Naramba wanavoya voyala nambo ni virema ni vipofu. Mangala tsi
Kuna njina na hanzo. Wanamwanga kama naburuza magulu na bavisa sochirema. Paka kakodisha mwana. Yaani wale mwana wa jirani usinde naye zuwani unafoya pesa.
Mwana mdidi.
Mtsanga mwe mtsanga mdide ni mtsanga maana kama mwana kaza msagala ni mtsanga.
Atauchere kwama.
Ma unaona sinda naye wabo tu wanoka basa shitsa hapa ukaweka vikono vivi.
Ha?
Magulu kwa ga nini chiro magulu kanaona kuno maana ule mapenzi chire mana manyikana.
Nami ni mufuwe. Sina kuona kala siamini watu.
Hata mimi siamini na
Maana nikake ngama hata kala na ulufu mfukoni. Pa shilingi sitonya.
Nakuba lakini anza kulola.
Unaona nakona na mwenga leo ino haro likoni hali azala kamare na ino na gunia. Are razi haka ino Vaseline. Unaona hari makusho makusho. Yo bana banyesa.
Waviata.
Washa hata kafikala kamare. Be narona na kama za chara kudana vivi. Na wewe zalo vivi. Narona tari zare. Riza balango za tatu. Na mba yube na mba no simbo za shilingi.
Na vironda vilabi akavipaka.
Rekla dama za shilingi ya kwanza. Angalia mahi huyu.
Baratu liko kala zako unaona anapigana vijana hakanana. Una banangira biashara yangu we. Una banangira biashara yangu bukala kanda. Kuna yani kala zako kala yani ana vitu vitengo vitofauti tofauti.
Kila mtu.
Kwidi makuvoya watu ambao tsivako.
Oh, hata kuteresa ro fere bana gari kala mene ya ya zika ku ya zika ku. Kuvuka.
Haya, ukirikirana gago serikali ya Kenya na yatu ya Jamhuri ya Tanzania zitia saini mikataba ya kibiashara, hatua ambayo inaonekana kama mwamko upya wa uhusiano wa mataifa gaga mairi jirani ambao wakala unayumba yumba. Gaga ganalerira baada ya mkutano ambao uliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na mwenzi wa Tanzania Mama Samia Suluhu ambaye yumo nchini kwa ziara ya siku mbili. Akigombana na habari baada ya mkutano huo ambao uhudhuriwa pia ni viongozi angine akikalamo mawaziri kula nchi zimbiri, Rais Kenyatta yu zeleza kukala mikataba hiyo inahusu usalama, uchukuzi, biashara na maswala mangine.
Ewo mama mato za makoto, macho za makoto.
Eh?
Amba dunji kubwa ni mdungu adia.
Ndio, ndio hivyo.
Eh.
Sanjina anambwa bad things.
We.
Aya ngoma kako na mayembya wewe uko nogomo. Wakati ambao mfuazi Magufuli kachari mzima. Gaga kutulukira kwenye ndoso mara ye jamaa kwa chimi sasa wakati ambao kaka mwaka la raia sinjire kuno kwa sababu ya corona.
Wa!
Bwana kwa zulu sana.
Sana.
Unaona? Mpaka tena pesa kana zoreswa kuko. Unaona? Hata mkira kuna jamaa ambaye kani balozi na dzina la ukalaka releweka. Wainwani? Rudi kwenu. Watu dzina rona kulabiza tapinda kala wanoga. Acho cha viku. Acho kuza ng'ombe. Sasa kama uhusiano kuna yumba kweli ra.
Bela kana nani kololo wa mwanzo lakini baadaye na leo.
Kweli.
Ilo dzina rosheta na picha kamare kama kwisha. Ah, ja. Angwa dzina ni kusa mwana lakini rina jamaa. Ah, wana kudziona atakala kubwa
Silisikirire ndugu yangu mwana unambira ro dzina sikironi.
Wow, arachana naye.
Mwanangu, urra visho mwanangu.
Nambira dzina.
Dari gombe kateleni.
Kwa upande we Rais Suluhu yuzipongeza Kenya achamba inaongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania ikilinganishwa ni mataifa mangine eneo la Afrika Mashariki. Yani biashara za Kenya kwa Tanzania ni nyingi kuliko Uganda na garatu mataifa mangine gababa East Africa. Hebu mwike
Inashika nafasi ya tano kwa uwekezaji ndani ya nchi ya Tanzania. Imewekeza miradi 513 ambayo imetoa ajira zipatazo 51,000 za Watanzania. Tumejadiliana pia miradi inayohusu usafiri na usafirishaji wa watu na bidhaa, lakini pia jinsi ya kupata nishati. Tulishasaini mkataba leo, tunachokwenda kufanya ni kusimamia utekelezaji.
unanikumba watu we mwanamke.
Kwa sauti ama unakumbwa nini?
Taye wangongo yedzina ndikira mitu mingire kuna kumba za vivyo. Ngirikala na okoka. Oka sauti yani unasikira, yani unasikira tu, unadzisikira tu.
Nakusikira na maana kugira mayo. Maana yuta nino. Ndi mwango wana malakare aino ganzi.
Nakika.
Oh. Kana mwana benona.
Ala Tanzania. Ah, kana.
Anao, so mwana ana.
Why?
Anao akike.
Amnono sana mwanzo mwenge namona naye. Woa, asana.
Ah, makatoka na Kristo sina aino.
Afu ya town ya kijua.
Mwana we buni unafikiria tu wewe.
Mwanangu hapa. Kwani sema mimi na simu direct hata kule Tanzania.
Lola yuni.
Wewe namna gani? Nipige sai.
Amalala funo nyesi.
Kala kuna sikira halo mkwe. Kala kuna sikira. Ngera kaisa menu ya M-Pesa lipa na M-Pesa paybill ni 7 7 7 0 0 0. Alafu kisha kuna namba za tandahu za kiso zingine namba ya 0 na 9 zangana Msenangu. Hiyo ndo akaunti ya kwako. Kiwango cha pesa ndicho kuzaziga ni shilingi 50 kwenda shilingi 10,000, shilingi 1,000. Alafu kisha utarize kwa la mshinda kumbukira virero unadima ukashinda mwendo sane unaweza kushinda shilingi haka shilingi milioni 25. Kisha kumbukira wiki kuna milioni 1 inambo. Sivyo kana kai kuna zawadi nyingine nyingi ambazo zinaweza kaiza jackpot
Ya madaraka.
Madaraka Lotto jackpot ambayo inahendeka ndio ya kwanza inakala 22 mwezi huu, nyingine inakala tarehe 5 mwezi wa kwanza.
Nda mchezo.
Kwa namna gani?
Tuzidi.
Na loto.
Omariam Abdalla, natoka Kaloleni.
Kwa majina naitwa Roba kutoka VOK.
Mimi ni Jane Muthoni kutoka Mvita, napenda kusikiza Msenangu. Napenda kumsikiza Msenangu FM.
Na mimi napenda sana kusikiliza Msenangu FM. Haha ni hehu.
Haha ni hehu. Haha ni hehu.
Haya, safari ya ndani. Haya. Enye mabaa na ro mikawa. Sababu mikawa mna hata kwenu. Kuna mjera na bana hoteli.
Na ya vibanda tu.
Uko nda kaunti ya Kwale madza eleza kutsaridhishwa kwao ni lagizo la Rais Uhuru Kenyatta la kuamala kufunga biashara za kwao hadi saa kufikira saa 1 za usiku. Kufugula, si kufunga, kufugula. Yani makifugula na goma za cha makafi za goma.
Maana inaanza na free sana mkakala jibu kala kufuta kari ataka vivyo.
Saa 11 mpaka saa 1 za jioni. Kamaridhishwa, kamaridhika raro la kisuri. Akialongoza mwenyekiti wa jamaa Richard Onsongo azaamba ukala biashara za kwao zalikalika richapala manaunga mkono la kizoriro ambalo shabahaye ni kusulia kutsalalira kwa unyonge ama hii kidhingirio cha corona. Manamba idzaho kama ingakala tototo idzaho manaruhusiwa kuendeleza biashara za kwao hadi saa 3 usiku hedu wakati wa kafi sane wakati sane kana wanataho ya mrefu na mala sanyinga
Ndio kako na mimi wenzo tena shindane nafaa kukokotwa nguyo sangmenga.
mana mochira kumpa miboko anwe anda ukasho eke sane ke mbra hayo kwenye maneno kwa shikari angbeto nyumbani kupeleke nyumbani amandoka ke ya hari akusona kitambulisho moja sijanunua mimi ndo gani haya lagizo miliki lagizo.
Ehe. Kauka. Ndio vivyo. Ndio kaka. Lakini namunga mkono kiasi.
Haya.
Unafikiri wakati ambapo kafi kasira mbona 11 hata wakati mbwa akambwa funge saa mwenga yuno mlevi anajira sangapi arandani. Nafikiri pia bana masaga ukakunjirira.
Ware amasa kumna mwana manya ndo mtana za kunwa.
Gaganuzwa kare. Sasa 11 hata saa mwenga na ajira taka nota keretisire. Ndio kaka sasa kwa masata gatosha kweli.
Bamba na mapiga mwana miro.
Ehe.
Haya, kamishna kagendera kamishna wa kaunti ya Kwale Joseph Kanyiri adzaonya ao enyekako mabaa na mikahawa kukala seze makabanda non makabanda misoroto ya kafi adzamba areo jeti mamatso jeti na masha polisi kumunyanari aho malio bana misoroto hiyo makuendeleza biashara zao kizinya kizinya ni chini ya maji underwater.
Ndio. Oh, ehe. Baba manyakara kerengenze lubanaro.
Lumusiboni mbaya sana.
Kwa hivyo ina maana naona dzihenda umujanja kurodza kuburodza nyoe tereni. Maana genyoe nadzitia chiswa kura vigulu vikonzi.
Kabisa.
Alafu anamba akadzifuitsa vivi kakana wasiwasi. Aredza navurwa bakulinzi.
Kwajo manasikirwa.
Anasikirwa na manywa.
Kwajo madzi fitsa mana manasikirwa.
Akamanyo enye.
Ha.
Na pia akurima mananasi eneo bunge la Magarini vivi anaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi ikanenda dzenga chiwanda cha matunda gago eneo riro ili kuimarisha chirimo cha zao riro. Na kiongozi wa vijana eneo la Chamari Samson Barisa anaamba kukala hata zaidi ya mananasi kala ama kukuzwa kwa unji sehemu hiyo akurima tana wakuguzira matunda gago. Yani gana kana manji pako kuna sakati ni viviko kwa mananasi viviko. Gakaodzala kiwa kubirikwa tabana na msikire Samson. Ndio fifo. Na pia wakati nyenyo uongozi wa serikali ya kaunti ya Kilifi unalaumiwa baba kwa chira ambacho kinaonekana kama kushindwa kujenga chiwanda cha mananasi eneo hilo. Na kurima kakala chinjira hasara iku zaidi ya tani za mananasi zichola kwenye minda tu.
Ujere
Unaona? Hey, jamani, vitu vya mtswano vifi.
Kabisa.
Ujere muhuhu. Naked truth. Hai. Na ni kwamba serikali ya kaunti ya Mombasa izazumbula rasmi chanjo ya kuzulia makali ga corona kwa ahenzi kazi a hoteli za kitalii. Na katibu mguririzi kaiza idara ya utalii na biashara haha Mombasa Bairashwa Alifa Asha Abdi azamba shabaha shughuli hiyo ni kurinda mamudha ga ahenzi kazi ao na pia kunula utalii pwani. Abdi.
Chanjo.
Abdi.
Kuwa exercise hii kwetu ya kwanza ni kuhakikisha kuwa wafanyikazi wetu katika sekta yetu ya utalii tumeweza kuangalia afya yao. Tunataka pia wale wageni wetu ambao wanakuja kututembelea hapa Mombasa wanaweza kufika hapa na waweza kufeel wako safe katika environment yetu.
Uchanganye na hiyo corona kabisa.
Haya, kwa upande we mwenyekiti mutite wa chama cha hoteli Wasike Wasike azaipongeza serikali ya kaunti ya Mombasa kwa hatua hiyo ambayo bila shaka ina shabaha ya kuhakikisha ahenzi kazi 3,000 mazapata chanjo. Alafu ni kwamba virero Mombasa izandikisha atu 105 ambao madzaguzwa corona kahi za atu 345 ambao mazapatikana rero kositsi atu 28 mazakamiza mashaka kwao kumbolana na kithingilio kicho kuno angine 140 makihola.
Wah.
Yes.
Akaweza kuona mambo ni gago. Anaweza kumira namba za simu, mtu akamira namba ujumbe mfupi ama pia upande wa Facebook ukalunda wambira, lakini baadaye pia taza kusira kuna ripoti ya njino ndio ipata babu ya mahakamani.
Ya Magwaya. Kula kisurini.